Sisi sherehe ni kawaida yetu, ni kama maisha yetu, yani ni burudani. Wanasema kuna kazi na dawa, tunafanya kazi, baada ya kazi tunafurahi. Sherehe kwetu sisi ni kama maisha yetu, ni sherehe ya watu wote ambao wapo karibu yetu, hususan hata timu ambazo tulizokutana nazo, timu tulikutana nazo katika ligi ambayo tulimaliza, watu wetu wa karibu wote tunawakaribisha. Tuko pamoja, karibuni tushirikiane kwa pamoja, tufurahie. Burudani ni maisha yetu, kwetu sisi ni kawaida burudani.
Hii timu ya Mtakuja kwanza ni timu ambayo ina nidhamu, ni vijana ambao wanajituma, ni vijana ambao, maana mimi Tausi Mtaani Cup ni msimu wa tatu.
Tuna bahati sana kuingia fainali, lakini tulikuwa hatuwezi kupata ushindi, lakini toka 2010 na 2020 21 tuliweza kupata ushindi wetu kwa mara ya kwanza, ikawa imetufungulia.
Mechi ambayo ilikuwa ngumu sana kwetu ya nusu fainali kwenda fainali, ile ndio ilikuwa kikwazo kwetu sana. Tunashukuru Mungu tulivuka hatua hiyo, tukaingia fainali, tukakutana na ndugu zetu City. Game kweli kwa upande wetu ilikuwa ngumu sana, maana mpaka tunaenda half time tumeshafungwa, tumetanguliwa goli moja.
Mimi niwapongeze, hiki kimetukutanisha, lakini faida kubwa tunayoipata ni kuona kwamba tunaibua vipaji kuanzia huku chini, lakini tunapokuja hivi tunapata nafasi ya kuviona vipaji, na kwa umri mdogo mliokuwa nao inawezekana mkapata nafasi ya kucheza hata kwenye timu ya vijana. Mi pia ni mwenyekiti wa timu yetu ya Tabora United.
Wito wangu kwa wazazi wengine, yani nawaomba wawe makini na watoto zao, waige mfano kwa watoto wangu mimi. Wako vizuri tu, hawana matatizo yoyote na mtu, na wenyewe waige, wasio wanawahisia vibaya watoto wao kwa wanaenda kufanya mazoezi au kucheza mpira.
Na washauri timu ya Mtakuja Gang isichoke kucheza mpira wa miguu na isichoke, iendelee kushinda mechi zote, na Mungu ijalie timu iwe inashinda kila mechi zote na wafike mbali zaidi.
Tausi Mtaani Cup ni mchezo wa mpira wa miguu ambao mchezo huo upo katika level ya mchangani. Ni mchezo ambao unashirikisha timu hizi zinazocheza mtaani na zinachezea mpira wa sandarusi. Mwasisi wa Tausi Mtaani Cup ni mimi mwenyewe Tausi. Hii timu ya Mtakuja kwanza ni timu ambayo ina nidhamu, ni vijana ambao wanajituma, ni vijana ambao, maana mimi Tausi Mtaani Cup ni msimu wa tatu, lakini kabla ya hapo kuna ligi karibu 11 ama 12 wanacheza, wanakuwa washindi wa pili. Lakini ni vijana ambao hawakati tamaa, ni vijana ambao wanapenda mpira na wana ndoto zao za baadaye, kwa sababu timu yote ambayo haitofuata sheria huwa inaishia njiani. Kwa hiyo wenyewe tunaenda nao mpaka mwisho, kwa sababu tu wanazingatia maelekezo na taratibu ambazo nimewawekea.
Kwa kweli toka tumeanza kushiriki, huu ni ushindi wetu takriban wa sita. Tuna bahati sana kuingia fainali, lakini tulikuwa hatuwezi kupata ushindi, lakini toka 2010 na 2020 21 tuliweza kupata ushindi wetu kwa mara ya kwanza, ikawa imetufungulia. Kwa hiyo 2021 tulipata ushindi, 22, 23 tukapata ushindi mitatu. Kwa hiyo mpaka sasa tuna idadi ya ushindi sita.
Nje ya uwanja hawa ni vijana ambao wana shughuli zao mbalimbali. Kuna wengine wanajihusisha na kilimo, kuna wengine wako gereji, wanafanya kazi tofauti tofauti. Kwa hivyo ni vijana ambao wengine wako kwenye familia lakini ni tegemezi na wanamudu familia zao. Sio wale vijana tu wa mtaani wanazurura, wanacheza mpira, baada ya kucheza mpira wanarudi nyumbani tena wanakuwa tegemezi. Ni vijana ambao unakuta wengine tayari wameshajianzishia na maisha yao, wanajitegemea. Kwa hivyo nawaona wanapambana. Kwa hiyo ni vijana ambao hawapo kwenye makundi mabaya, wako na shughuli zao, wakishamaliza wanakuja kwenye masuala ya mpira.
Kwanza tukianza kwa nje ya uwanja, Naweza kumpongeza Dada Tausi kwa sababu hii ina impact kubwa kwa vijana. Tumeweza kuona kupitia michuano hii tumeweza kupata vijana mbalimbali ambao wamejiunga na timu zetu pendwa Kiloleni. Lakini katika ndani ya uwanja sasa inaenda kuboresha vitu vikubwa viwili. Kitu cha kwanza, katika ndani ya uwanja tunaenda kuona inatoa impact katika marefari. Marefari wanapata confidence kupitia mashindano haya. Lakini kitu cha pili kwa wachezaji wenyewe husika ni ku increase ile performance yao husika. Kwa wachezaji wanakuwa vizuri ndani ya uwanja.
Ubingwa sio rahisi, tumepitia changamoto kubwa, baadhi ya timu pinzani ikiwemo kama City, Kamna, ilikuwa ni changamoto kubwa, hususan tukikutana kwenye robo fainali, mechi ambayo ilikuwa ngumu sana kwetu ya nusu fainali kwenda fainali, ile ndio ilikuwa kikwazo kwetu sana. Tunashukuru Mungu tulivuka hatua hiyo, tukaingia fainali, tukakutana na ndugu zetu City. Game kweli kwa upande wetu ilikuwa ngumu sana, maana mpaka tunaenda half time tumeshafungwa, tumetanguliwa goli moja. Nikaongea na wachezaji wangu, nikamwambia tushushe tempa basi tukae mchezoni, tukabahatika kusawazisha mpaka na kipenga cha mwisho ikawa 1-1. Tunashukuru Mungu tumeingia kwenye matuta kweli, tukawa tumechukua ubingwa.
Nataka niboreshe zawadi kwa sababu zawadi kiusema kweli wanapata ndogo. Wanachokifanya pale uwanjani ni kitu kikubwa. Labda mshindi wa kwanza amepewa hata milioni ngapi. Nataka tusifikie hata huko, lakini angalau iwe zawadi ya kuridhisha na ina faida kubwa kwao. Alhamdulillah, Mungu ni mwema. Nimepata mdhamini mwenza ambaye ni RPC, amenishika mkono kuanzia ufunguzi na mpaka kaamua kuwa mdhamini mwenza. Yale mapungufu ambayo nilikuwa nayo zamani, kwa mfano labda madawa, walikuwa wanacheza hata wakiumia wanajijua wenyewe. Yani unakuta mtu kaumia, wanakuja wanakuambia tunaomba hata dawa ya kuchua sina. Kwa hivyo maboresho kama hayo ndo natarajia next time yawepo. Awamu hii nimepata support kubwa sana kutoka kwa RPC. Usalama ulikuwa wa kutosha, kwa hivyo ulinzi utakuwepo wa kutosha. Hao ndo maboresho naona ya muhimu sana katika ligi yangu.
Kikubwa wadau wa michezo mkoani Tabora nafikiri ni kumsupport Sada Tausi kwa sababu amekuwa mwenyewe katika mashindano haya na kuongeza zile motivation za zawadi, tunabidi tupate wadau wengine ambao wanaweza kaongeza kushirikiana na Dada Tausi. Kwa hiyo mimi kwa wadau ambao nawaomba, makampuni binafsi, wadau wa serikali wote, wadau wa michezo wanaweza kuungana na Dada Tausi katika kuboresha mashindano, na isije kuwa tu tunashiriki timu 10 labda 12, ikawa labda kwa Tabora nzima au wilaya kwa wilaya, na fee itakuwa imekaa vizuri zaidi.
Malengo yetu kama sisi timu ya Mtakuja, tunataka tuepukane kwanza na mpira wa mchangani. Tunataka tuhamie kwenye gozi sasa, ili tujaribu kutoa vipaji, tuone tutajisapoti vipi, tutoe vijana.
Hizi timu zilizoshiriki, maana bila wao nisingeweza kupata hata wadhamini, ningefanya nini? Kwa sababu bila kushiriki wao wamekuja wamekubali. Kwa hiyo ni watu muhimu sana, nawashukuru sana. Pia vile vile nimshukuru RPC kwa kuweza kuja kuweza kufungua ligi yangu na kunipa sapoti kubwa ambayo imenifanya mpaka sasa Tausi Mtaani Cup imekuwa na heshima. Kuna Medi NBS mheshimiwa, na ameniahidi ninapoanzisha niwe namshirikisha.
Mi nianze kwa kumpongeza dada Tausi kwa kuanzisha Tausi Mtaani Cup, lakini niwapongeze askari kata Abubakari na wale ambao wanamsaidia kwa kufikiria kwa pamoja kufanya kitu kama hiki. Mimi niwapongeze, hiki kimetukutanisha, lakini faida kubwa tunayoipata ni kuona kwamba tunaibua vipaji kuanzia huku chini, lakini tunapokuja hivi tunapata nafasi ya kuviona vipaji, na kwa umri mdogo mliokuwa nao inawezekana mkapata nafasi ya kucheza hata kwenye timu ya vijana. Mi pia ni mwenyekiti wa timu yetu ya Tabora United. Nitaenda kuwaambia kwenye jopo la makocha waje waangalie pia vipaji hivyo, wanaweza wakapata mmoja wawili wa kucheza timu ya vijana. Lakini kwa niaba ya jeshi la polisi niseme kwamba tunafurahi kuona vijana wanacheza. Tunaamini kwamba tunakwenda kupunguza uhalifu kwa pamoja. Jeshi la polisi linahitaji ushirikiano na jamii, na zipo faida nyingi za kushirikiana na jeshi letu la polisi. Tunataka kuona kwamba tunakwenda kuzuia uhalifu usitokee, na njia nzuri ya kuzuia ni ushirikiano ambao tunaenda kuwa nao na Na programu mbalimbali za kupitia michezo zinaenda kufanya vijana wafikirie zaidi kuhusu kukuza vipaji vyao badala ya kufikiria kwenda kutenda vitendo vya uhalifu. Kwa hiyo mimi nipongeze kwa kilichofanyika, ndio maana nimekuja, nimeelewa umuhimu wake, lakini niahidi kupitia kwa waandaaji kwamba mimi nitakuwa mwandaaji mwenza, nitashirikiana nao kwenye maandalizi.
Neno langu kwa timu pinzani, wasikate tamaa, mashindano ni kujitoa, wasichoke, wajitoe tu, wawe na hamasa.
Na washauri timu ya Mtakuja Gang isichoke kucheza mpira wa miguu na isichoke, iendelee kushinda mechi zote na Mungu ijalie timu iwe inashinda kila mechi zote na wafike mbali zaidi. Hata mpira wa gozi wao wanacheza vizuri. Washirikiane kwa kila kitu na kwa kila jambo na Mungu atawasaidia. Wanafanya kazi huku Mungu naye yupo nyuma anawasaidia. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Vijana wangu wako vizuri, hawana tatizo lolote. Kwa maana wakitoka kwenye shughuli zao, wanaenda kufanya mazoezi, wanacheza mpira. Kwa hiyo wanajiepusha na mambo mabaya mabaya mitaani, kuvuta bange. Na mimi kama mama yao nashukuru kwa juhudi zao wanazozifanya. Wito wangu kwa wazazi wengine, yani nawaomba wawe makini na watoto zao, waige mfano kwa watoto wangu mimi. Wako vizuri tu, hawana matatizo yoyote na mtu. Na wenyewe waige, wasio wanawahisia vibaya watoto wao kwa wanaenda kufanya mazoezi au kucheza mpira. Wasifanye hivyo, wawe makini tu na shughuli za watoto wao wanaoyafanya, kwa sababu ni mazuri, sio mabaya.
Vijana kama vijana tujitokeze kwa wingi tupate burudani, ili kwanza kijana kama kijana anapojitokeza kwenye mashindano kuangalia akiwa kama ni mshiriki, anaepukana na vitu vingi mtaani, unaepukana na kuvuta bange, madawa ya kulevya hususani hivyo, yani inakuwa unajipotezea muda wako kutokana na mambo ambayo sio ya msingi kwa kijana kama kijana.
Mshindi wa kwanza atapata mbuzi wawili na mshindi wa pili anapata mchele kilo 20 na kuku. Alafu na kuna mfungaji bora anapata shilingi 10,000. Hizo ndo zawadi ambazo zinatolewa kwa sasa.